Leo ni tarehe 21 ya mwezi wa 4 na mwaka 2024, nikikukaribisha msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Ni asubuhi nyingine tena ambayo tunakuja na somo linalosema kuichukia dhambi. Msikilizaji, kwanza tuombe. Asante Mungu kwa siku nyingine, siku ambayo ni siku njema na imeonekana asubuhi sana kuwa ni yenye furaha na amani, kwa sababu wewe uliyeifanya kuwa siku njema upo. Tukikuomba utushushie Roho yako Mtakatifu aje kwetu kutufundisha maandiko yako. Tukiomba hayo machache na mengine utatuzidishia katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amen. Msikilizaji, somo hili limejengeka katika kitabu cha Waibrania sura ya kwanza na ule mstari wa 9, ambapo maandiko ya Mungu yanasema: umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Wakati katika uongofu wenye dhambi anapopata amani na Mungu kupitia damu ya upatanisho, maisha ya Kikristo ndipo tu yanakuwa yameanza. Neema ambayo Kristo anaiweka ndani ya nafsi inajenga ndani ya mwanadamu uadui dhidi ya shetani. Pasipo neema hii ibadilishayo na uwezo wa kufanya upya, mwanadamu angeendelea katika utumwa wa shetani, mtumishi aliye tayari kufanya agizo lake. Lakini kanuni mpya nafsini inazua pambano mahali ambapo hadi sasa kulikuwa na amani. Nguvu anazotoa Kristo humwezesha mwanadamu kumpiga shetani, dhalimu na mnyang'anyi. Yeyote anayeonekana kuchukia sana dhambi badala ya kuipenda, yeyote anayepinga na kuzishika na kuzishinda tamaa zile ambazo zimetawala ndani yake, anaonyesha utendaji wa kanuni kutoka juu kabisa. Kufuatisha ulimwengu na kuwa na mafanikio na Kristo haviwezi kwenda pamoja. Hekima ya ulimwengu na mazoea ya ulimwengu huondoa hali ya kiroho kutoka moyoni na maishani. Kufuatisha maana, kufuatisha namna ya dunia humaanisha kufanana na ulimwengu katika kufikia viwango vya ulimwengu. Hakuna mtu anayeweza kuutumikia ulimwengu na kumtumikia Yesu kwa wakati mmoja. Kuna uadui usioweza kuvunjwa kati ya Kristo na ulimwengu. Ni wangapi wanaweza kusema nimekufa kwa ulimwengu na uhai nilionao sasa ni kwa imani katika mwana wa Mungu? Ingawa wale wanaotuzunguka wanaweza kuwa ubatilifu na kujishughulisha na kutafuta anasa na upumbavu, mazungumzo yetu ni yale ya mbinguni ambako tunamtazamia Mwokozi. Nafsi inamtafuta Mungu kwa ajili ya msamaha na amani, haki, utakatifu wa kweli. Kuzungumza na Mungu na kutafakari sana kuhusu mambo ya juu hugeuza nafsi kufikia mfano wa Yesu Kristo. Ruhusu moyo wako ulainishwe na kuyeyushwa chini ya mvuto wa Mungu, wa Roho wa Mungu. Haupaswi kabisa kujizungumzia wewe mwenyewe, maana hili halitamuimarisha mtu yeyote. Mzungumzie Yesu na uache ubinafsi uondoke. Ruhusu udidimizwe chini ya Kristo. Na msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media, kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi siku ya leo, ambapo somo letu lilijengeka katika kitabu cha Waibrania sura ya kwanza na ule mstari wa 9, na somo letu lilikuwa likisema kuichukia dhambi. Je, unaichukia dhambi kiasi gani? Muombe Mungu akujalie uweze kuichukia dhambi na uweze kuishinda, ili kusudi siku moja tukutane huko juu tukimlaki. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, jina langu naitwa Prince E. Nikutakia wakati mzuri na uwe na usikivu mzuri.